Ziara ya kihistoria ya Mufti wa Burundi, safari ya uongozi, ushujaa na umoja wa umma. Katika hatua ya kuandika historia mpya ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi, Mufti wa nchi hiyo Sheikh Nabagabo Salum amefunga rasmi ziara ya kipekee inayojumuisha mikoa mitano mikuu ya nchi ya Burundi. Ziara hii haikuwa tu matembezi, bali ni harakati za kiroho na kijamii zilizobeba ujumbe wa mshikamano, maendeleo na hamasa ya kweli ya kujenga upya taswira ya Uislamu nchini Burundi. Mapokezi ya heshima na uzito maono Bujumbura. Katika jiji kuu la Bujumbura, Mufti alipokewa kwa mapokezi ya kiheshima, harika zikipigwa, kaswida zikiimbwa na viongozi wa Kiislamu wa ngazi mbalimbali wakiungana kwa pamoja kumkaribisha. Katika hotuba yake alisisitiza jamii ya Kiislamu inatakiwa kujulikana kwa mshikamano, upendo na maendeleo. Alihimiza umuhimu wa kushikamana na kushirikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huku akilifufua swala la msingi, ujenzi wa ofisi kuu ya Mufti nchini Burundi, akisisitiza ukiwa na unapoishi utaheshimiwa. Aidha, aligusia umuhimu wa kuwasomesha watoto na kuwainua elimu ya Kiislamu hasa kwa mkoa wa Bujumbura ambao ni kitovu cha wasomi na wataalamu wa dini. Mara baada ya hayo, kisha kuwakabidhi wakazi wengine 25 mitaji ya mbuzi kama alivyofanya katika mikoa mingine. Baada ya shughuli za Bujumbura, bila kuchoka wala kulalamika, Mufti aliendelea na safari usiku mida ya saa 12 kuelekea Burunga, wilaya ya Makamba, akivumilia baridi na uchovu, kwa kuwa dhamira yake ni moja, kuona jamii ya Kiislamu inapata mabadiliko ya kweli. Kama methali ya Kiswahili inavyosema, mchovu hachoki kama anakotaka kufika ni mbali. Asubuhi ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025, Mufti aliwasili Makamba ambako alilakiwa kwa furaha na shangwe, huku akipokelewa kwa maua na mapenzi ya kweli. Katika hotuba yake alisisitiza umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, akihimiza ikhlasi katika kila jambo na kutoa mwito wa kushiriki katika maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Katika hatua ya kuwainua wananchi kiuchumi, aliwakabidhi wakazi 26 wa Makamba mitaji ya mbuzi, huku akiwashauri kuendeleza ufugaji huo kwa kushirikiana. Katika ziara hii, Mufti hakuwa peke yake, aliambatana na viongozi waandamizi wa Kiislamu nchini akiwemo Kadhi Mkuu wa Burundi, naibu mufti, viongozi wa mikoa na pia kiongozi wa wanawake wa Kiislamu nchini Burundi. Hili liliweka mfano bora wa uongozi wa pamoja na mshikamano. Nimalize kwa kusema ziara hii inathibitisha ukweli wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa watu ni mtumishi wao. Na methali ya Kiafrika yasema, ukiona mbali panda juu. Mufti wa Burundi Sheikh Nabagabo Salum amepanda juu ya mapungufu ya kawaida na kuona mbali taifa lenye umoja, maendeleo, elimu na heshima kwa dini yake. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, na mimi naitwa Ibrahim Ramadhan wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.